We begin the bulletin with yet another scam in Eldoret, where the elderly are falling prey to fraudsters conning them off their land.
Well, a family in Eldoret town is asking the courts to move with speed and resolve a case that could see them lose their four parcels of land. The family claims it was tricked into signing away their title deeds in a scheme involving the sale of fake mineral stones and fake gold to unsuspecting elderly. Now, the scheme involves fraudsters presenting fake gold to unsuspecting pensioners and convincing them to give their titles to secure down payments of the same. Brenda Wanga reports.
It is famously known for the world-beating athletes that hail and train from here. But Eldoret town is quickly gaining a notorious reputation as an emerging playground for conmen and fraudsters. The evergreen town is also home to large landowners, and these people are the targets of unscrupulous people preying on what they see as easy targets.
Milioni mimi sijawahi kuona kwa macho yangu.
If not assisted, these people are dangerous. They can even kill us.
Ilikuwa shamba yangu napitishwa tarehe 2 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa pili 2020.
Umeshaweka tu sahihi kwa hiyo karatasi, jua kwamba shamba yako imeenda.
In a packed courtroom in the town, three suspects are in the dock. They are accused of conning elderly people of their land. The suspects target retirees who own large tracts of land. They have perfected their con game that starts with the promises and allure of easy money. Mzee Charles Yano and his wife Mary Chepkonga are some of the victims of this elaborate con game. Mzee Yano says the road to losing his pieces of land started innocently enough. He was buying feed for his cows when one young man identified as Brian approached him with interest in cattle rearing.
Nimeona unanunua nyasi, ningetaka hata wewe niwe mtu wa kuchunga ng'ombe kama wewe. Hata mimi nanunuanga ng'ombe, mimi nataka nione ng'ombe yako. Nikaona ni kijana very young, na ile maneno natumia ni mtu, unaona ni mtu hana nia mbaya. Akaomba simu, nikapatia namba ya simu,
Soon after, Brian reached out to Mzee Yano again, this time with a lucrative, mouth-watering deal that would see Yano get a cut of the sale of a rare mineral stone.
piga simu tena. Kaambia mzee iko wapi? Kaambia niko Cherang'any. Sema ningetaka unisaidie. Kuna mzee sehemu ya Tangulbei huko East Pokot. Hako na mawe. Na kawa hiyo mawe akaspecified kusema meteorite. Ile mawe natoka huko juu,
Baadaye aka approach mzee, akamwambia mzee, niko na mawe nilipata huko Tangulbei nikichimba kisima ya maji, na mwenye shamba hilo ambayo tulipata hiyo mawe pamoja anataka pesa na sina pesa. Unisimamie, unipe title deed yako isimamie, ili hiyo mawe iletwe na iuzwe, na alafu nikurejeshie title deed yako. Mzee alikubali kwa sababu yeye ni mzee.
Yano would soon be drawn into an intricate web where Brian and his team managed to convince him and his wife to part with title deeds to 7 of their properties measuring over 13 acres and spread across Eldoret and Nairobi to finance the transaction of the mineral stone.
niende kuleta mawe alafu niusie msungu. Alafu hiyo title deed yako itasimamia tu. Wakati title deed mawe imeenda kwa msungu, pesa inakuja, alafu title deed yako narudi na commission yako nakuja. Ilikuwa nichukue pesa kwa title ndio iende sasa kwa pay down payment 5 million.
Lakini kwa ajili ya title sasa ili raise ambao pesa ambao sijaona, walisema to sign loan agreement ya 3 million ndio iende kurelease mawe, na hiyo ikafanya sasa title deed kusimamia isainiwe.
Yano and his wife say in the process of securing the loan, they were tricked into appending their signatures to a land sale agreement, and that is how they now find themselves in the corridors of justice, seeking to have that sale reversed. But it is proving to be an uphill task. An investigating officer in Eldoret, who is privy to the case, says the web of deceit is complex.
Wanakuja wako na vitu wanadanganya kwamba wako na gold. Katika ile hali wewe ukiangalia, wanakuja kukudanganya hii gold tutauza, tutafanya hivi. Kisha baada ya siku chache wanakuambia hapana, fanya hivi, utupatie hata title kama inawezekana, tuiekeze, tutafute mtu ambaye atatupatia hela. Kumbe ule mwenye wanatafuta hela ni grupu moja, ni timu moja. Hii ni grupu ya watu 10 na kitu, 12, 15.
The couple aren't the only ones to fall prey to the antics of the gang in Eldoret. Joseph Kiprono too is fighting to get his family land back from the hands of the fraudsters.
Then I asked him, how were you paid? Before he told, I discovered that the land had been exchanged by a fake gold metal. But at the same time, he never revealed to me that we exchanged with the gold. But he said he was paid some money. How much? He said it was a lot of money that I wanted to buy a land in Chemelil for sugar plantation.
The victims blame the authorities in Eldoret of looking the other way and slowing down their search for justice. The investigative officer, who spoke on condition of anonymity, says the road goes all the way up.
Sasa hiyo kesi yako tu unapelekwa polepole, unaenda siku 2, siku 3, siku 4. Ukikuja kama Eldoret, sasa wanaanza kuanza hata nao askari wenyewe hawachukulie maanani hiyo kesi lako, inakuwa tu ni kitu tu kawaida. Ukikuja lands kutaka kusema sasa, ukifika lands una victimiziwa, unaambiwa wewe umeandika kila kitu, you have signed everything, so wewe ulikuwa unauza shamba yako. Ukiambia no, mimi sijauza shamba, mimi sijauza shamba, wanakwambia hapana, si ni signature umesign.
Mzee Yano and his family have been seeking justice since 2020 and are now worried that the delays are according the accused time to get away with their crimes.
Niona ni kama hao watu walikuwa na nia mbaya, nistuke, nikufe, watoto wangu wasikuwe na uwezo wa kuuliza, wasikuwe na uwezo wa kusema shamba ni yetu, watasukumwa nje kwa sababu wako na titles.
They want justice to be served and their hard-earned land returned to them. Brenda Wanga, Citizen TV.